Palipo mwambani, nyumbani, uzimani, kwenye amani, nimesimama bila kuyumba. Injili ya malangu yangu nyumba, msingi alioendelea Kristo, aliondoa uharibifu kushinda kifo. Kimbilia kwa Yesu kivulini, pasipo na mauti milele uzimani. Karibuni wakati huu mchache, muda si mrefu, nafasi sikuache. Pumzi irutubishe kwa Injili, kimbia maovu, fuata ile kweli. Itukuze damu ya Kristo msalabani, ifukuze roho ya uchafu na upunguani. Liishi neno la Kristo ile sawa, ndiyo njia pekee ya kufika paradiso sawa sawa. Itukuze damu ya Kristo msalabani, ifukuze roho ya uchafu na upunguani. Liishi neno la Kristo ile sawa, ndiyo njia pekee ya kufika paradiso sawa sawa.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Ninamtazama Kristo katika Injili, alivyokuja kwa neno katika kweli, mpaka kazi zake zote zenye nguvu, kufufua wafu na kutoa roho waovu, viwete kutembea, viziwi kusikia, vipofu kuona, bubu kuongea, mpaka alipotimiza fundisho lake, nao alipomhukumu kifo na kufa kwake. Naona matunda yake mtini mwa uzima, kwa ufikirio hai kwa Yesu daima. Kaburi na kifo ameviwekea tamati, bado muda kidogo havitaonekana thabiti. Nipo mwambani mwake Yesu, aliye rafiki wa kweli kupona kwetu. Mali nimesimama palipo huru, mali na giza, maisha ya nuru, maisha ya nuru, nuruni, nuruni kwa Bwana Yesu.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Niliposhikamana na neno kweli, Injili ulio mwili wa Yesu kamili, mawazoni mwangu Injili ni tabia, Kristo someka kwenye zangu njia. Injili inatupatia nia mpya, unyenyekevu na wema pia, kutojiinua, kurehemu na fadhili, maisha ya tabia pole ya roho na kweli. Kwa namna hizi zote katika ndoa zetu Wakristo wote tutaishi kwa Injili, ndiyo nguzo. Hakuna fundisho tofauti na Injili funzo. Mambo yote ya uzazi, njoo mwambani, wacha ulozi. Kuzaa ni uhai na Kristo ndiye uhai. Kutumia tiba ili uzae, hiyo haifai, hiyo haifai hata kidogo. Mtoto ni nafsi hai, na nafsi hai katika uzima wa Kristo, na nafsi hai katika uzima wa Kristo.
Kwake